Misongamano ya magari katika miji mbalimbali kote duniani imepelekea wajasiriamali na wabunifu wa teknolojia wa hapa Marekani kutafakari mbinu za kutengeneza ndege za kipekee zisizokuwa na rubani na ambazo zinaweza kuruka kwa urahisi na kutoa ushindani kwa magari ambayo mbali na kusababisha misongamano hiyo pia yanachangia uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muriithi anatuarifu.
Suala la uwezekano wa kuwa na ndege zinazopaa mijini kwa urahisi na kuleta afueni kwa watu wanaotaka kufika waendako kwa haraka limekuwa gumzo kwa muda sasa, na kadri gumzo hilo linavyoongezeka ndivyo wataalamu wanaongeza kasi ya kutaka kutoa ushindani kwa magari ambayo yameendelea kuwa kero kwa watu wengi, huku misongamano ya magari hususan katika miji mikubwa kote duniani ikikadiriwa kusababisha hasara ya mabilioni ya dola kwa muda unaopotea na pia kwa gharama ya mafuta. Na sasa wabunifu wa teknolojia wa kampuni moja ya Silicon Valley mjini San Francisco, jimbo la California hapa Marekani, iitwayo Swing, wanasema wana utaalamu wa kutosha wa kutengeneza ndege za kawaida zinazoweza kuruka kwa usalama bila marubani, na kwamba wana nia ya kubadilisha usafiri wa anga na kuwa njia nafuu na bora zaidi ya usafiri.
We're building the future of aviation, or we like to think we are. We're right now converting aircraft to pilotless aircraft that we have and integrating the airspace.
Unajua, tunajenga mustakabali wa usafiri wa angani, au ndivyo sisi tungependa kufikiria. Sasa hivi tunabadilisha ndege za kawaida kuwa ndege zisizo na marubani ili zipae na kuungana na zingine kwenye anga bila matatizo. Kwa hivyo ni kampuni ya ndege zisizohitaji rubani.
Wabunifu wa teknolojia wa makampuni kadhaa ya Marekani wanasema kwamba wana wazo la kuwa na ndege zitakazotumika kama teksi kama kampuni ya Uber au Lyft, lakini zikiwa ni za angani, ili iwapo abiria anahisi kwamba kutakuwa na msongamano, anaweza kuitisha ndege isiyo na rubani na kumwezesha kufika aendako kwa haraka, akiwaacha walio kwenye magari wakiendelea na kupambana na msongamano barabarani. Wanaona mustakabali ambapo paa za nyumba na majengo mengine zitatumika kama sehemu za kuondoka na kuwasili kwa ndege zinazotumia umeme kupaa na kutua, maarufu eVTOL. Mark anasema wanaamini kwamba sekta hii inapitia mabadiliko makubwa ambayo yatabadilisha kabisa jinsi watu wengi wanavyosafiri.
X-wing auto flight system engaged. Direct mode. Parking brake set.
The really exciting thing is it has a voice of its own.
Jambo la kufurahisha sana ni kwamba ina sauti yake yenyewe.
So it talks to me throughout the whole phase of flight. So we don't have to make any more manual call-outs.
Kwa hivyo inazungumza nami katika kipindi chote cha safari.
So on takeoff, it'll tell me exactly what it's doing as it progresses through the
Kwa hivyo hatuhitaji kupiga tena simu za mikono. Kwa hivyo wakati wa kuondoka itaniambia ni nini haswa inachofanya huku ikijiandaa kwa majukumu mbalimbali.
Lakini safari ya kufika kiwango cha leo haijakuwa bila matatizo. Ndege moja ya majaribio ya kampuni ya Joby ilianguka mapema mwaka huu na uchunguzi kuhusu kilichosababisha ajali hiyo bado unaendelea. Licha ya hayo, Mark anasisitiza kwamba ndege zilizo na rubani ndizo zinahusika zaidi katika ajali.
Most accidents in aviation historically have been due to pilot errors, the vast majority of them.
Ajali nyingi katika usafiri wa anga kihistoria zimetokana na makosa ya rubani.
I'd say, these are very complex systems, and there's a lot of mental workload on the pilot when flying aircraft.
Ningesema hii ni mifumo migumu sana na ni mzigo mkubwa kwa akili ya rubani anapohitaji kurusha ndege, na ndiyo maana kutohitajika kwa rubani kunaweza kusaidia kwa sababu kunaweza kupunguza mzigo huo.
And that's why
Ndege za eVTOL zinaweza kupaa kwa maili 150 sawa na kilomita 241, kasi ya juu ya maili 200 kwa saa, na hazina kelele nyingi tofauti na zile zinazotumia mafuta.
we designed it for. There's more functionality in this aircraft because it's used for flight testing.
Tayari mashirika kadhaa yametia saini makubaliano na makampuni ya kutengeneza ndege hizo, yakiwa ni pamoja na lile la Japan la ANA ambalo linatarajiwa kuzindua huduma za teksi za angani nchini Japan katika miaka ya karibuni. Shirika la ndege la Marekani American Airlines limeagiza mapema ndege 200 za kampuni ya Archer kwa nia ya kuzitumia kwa safari za mijini. Wataalamu wanasema katika miaka michache kuanzia sasa, tarajia kuona teksi za ndege zisizo na rubani zikipaa na kutua kwa wingi, hususan ndani ya miji yenye msongamano mkubwa wa magari. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit, na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.